Wadogo. Zamani ilikuwa gharama kubwa kuweza kupata nafasi ya kupima vipimo vya madini, wengine walikuwa wanapeleka nje ya nchi, lakini uwepo wa NESCH MINTECH umefanikisha wachimbaji wadogo wadogo na wao waweze kujua, wasifanye kazi zao kwenye giza bila kujua kwamba kuna nini tunakipataji na tukipata tunapata faida gani. So NESCH MINTECH imesaidia sana wachimbaji wadogo wadogo, ambacho kimesababisha mapato ya Wizara ya Madini kuongezeka, kwa sababu wale wachimbaji wanakuwa na uwezo wa kujua wanachokifanya na inapunguza zaidi hasara kwa wachimbaji wadogo wadogo. Tumekuwa pia tunashirikiana na makampuni makubwa ambayo ni makampuni kama Barrick North Mara, Bulyanhulu, Geita Gold Mine kwenye vipimo mbalimbali vikubwa sana sana vinaitwa metallurgical test, ambayo ni vipimo vinaongoza mgodi wajue njia gani ya kufanya waweze kuzalisha. Tumekuwa tunashirikiana na kampuni zingine kubwa kama Buckreef Gold ambayo tumeanza nayo kuanzia kwenye utafiti mpaka sasa hivi inazalisha, na hivi vyote vimesababisha ongezeko la mapato kwa miaka 5 iliyopita, na uhakika mapato yameongezeka tu zaidi ya 5% ya GDP ya mapato ya Tanzania kupitia Wizara ya Madini. Na hivyo vyote mchango mkubwa unatokana na uwepo wa maabara ambayo ndo zinaonyesha yako wapi madini, yanapatikanaje na namna gani upate faida. Kwanza niseme vision ya Mheshimiwa Anthony Mavunde ni vision ambayo inatazama kuweka nguvu zaidi kwenye biashara ya madini kwa kuhakikisha kwamba by 2030 tuwe na focus kwenye madini yanaitwa strategic minerals ambayo ni rare earth minerals. Tuwe tunaweza kupata kipato kwenye madini kama hayo. Kwa sasa wengi wanajua, tukiongelea madini wanajua tu dhahabu, wanajua tu gold, ndio madini wengi wanayojua, lakini Tanzania imebarikiwa na madini mengi ambayo mengine tunaita strategic mineral kwa sababu kila mtu dunia nzima sasa hivi wanatafuta kama hizo rare earth minerals au madini yanaitwa lithium, na haya yote yanapatikana Tanzania. So vision ya waziri wa madini mpya ni kuhakikisha kwamba by 2030 hayo madini yote tuwe na uwezo wa kuwapata, na tukiwa tunazalisha tuweze kuchangia US dollar 20 billion kwenye mapato ya Tanzania kutokana na uhamasishaji wa kuhakikisha kwamba wawe wachimbaji wadogo wadogo, wachimbaji wa kati au wakubwa wanazalisha hata kwenye hayo madini. NESCH MINTECH kama maabara ya madini inaungana mkono na waziri wa madini na tuko tayari. Uzuri sisi tuko advanced kwa technology, so tuna vifaa na mitambo ya kupima hizo rare earth mineral. Tuna mitambo ya kisasa ya kupima madini kama hayo lithium. Tuna mitambo pia ya kisasa ambayo inaweza kukuambia kuanzia mwanzoni kwamba ukishachimba utatumia njia gani, utapata faida gani, na kama haitakupa faida tunakushauri usiendelee kuchimba. So tunaungana na mkono na waziri wa madini, na uwepo wa NESCH MINTECH ni kitu kizuri zaidi, kwa sababu zamani watu walikuwa wanatuma sample, kwa mfano hizi rare earth elements or minerals na lithium, watu walikuwa hawana sehemu ya kupima. So ukishachimba au ukifikiria kwamba hapa unaweza kukawa na madini kwenye utafiti, unatuma nje ya nchi, na inachukua zaidi ya wiki 4 mpaka 6 mtu uweze kufikisha Australia au Canada, na ukifikisha kule vipimo vitachukua tena mwezi miwili mitatu. Lakini tunaamini wote kwamba biashara ni muda. Unapochukua muda wote kusafirisha tu, kazi haijafanyika mpaka ufike hatua ya kutoa maamuzi kufanya biashara au usifanye, muda unakuwa umeenda. So waziri wa madini anaposema Vision 2030, ukipunguza muda wa kusafirisha sample kwenda nje, utakuta watu wana miaka 3 tu ya kufanya kazi.
So uwepo wa NESCH MINTECH unahakikisha kwamba unachukua sample popote ulipo Tanzania. Kupeleka Mwanza ni siku moja, siku mbili, sample imeshafika. Baada ya muda mchache, siku mbili tatu, unapata majibu, unatoa maamuzi pale pale. So unaona kwamba kwenye vision ya waziri wa madini ameangalia, anaziita quick win method, ambayo ni njia za haraka za kuhakikisha mafanikio, rafu na long term method ambayo ni njia za muda mrefu kufikisha hiyo vision 2030. So sisi kama maabara ya madini ambayo ni wataalamu wa vipimo vya madini tumejipanga na tuko tayari kuhakikisha kwamba njia zote mbili, quick win method na long term method, zifanikiwe zote kwa kupitia maabara. Na vipimo vyote vya madini yanayopatikana Tanzania sasa hivi tuna uwezo wa kuvipima ndani ya muda na kwa kiwango cha kimataifa. Naamini kwamba wawekezaji wengi kwenye biashara ya madini kwa large scale mine na migodi hii mikubwa wanatoka nje ya nchi na wanahitaji kufanya kazi na maabara zinazoaminika na zinakubalika kimataifa. Na NESCH MINTECH ni maabara ambayo kwa njia zao zote wanazozitumia kwenye vipimo ziko accredited kimataifa. Maana yake inawapa confidence wawekezaji, kwa sababu kwenye vision ya mheshimiwa anatafuta wawekezaji wengi wawepo ndio kipato kiweze kupatikana. So hicho kitu sisi tuko tayari kufanya na tumeshakuwa accredited kimataifa. Tunaweza kufanya na kampuni zote na majibu yakakubalika popote. Mwekezaji hana haja ya kupima hapa Tanzania kwa NESCH MINTECH, alafu baadaye aende tena kwamba labda naweza nikawa nimedanganywa, ngoja nipime tena sehemu nyingine. Unapima hapa kwa sababu ya cheti cha kimataifa tulichonacho na namna tunavyofanya kazi kwa ajili ya vipimo vya madini. Hamna haja tena ya kwenda kupima tena uingie gharama nyingine au upoteze muda tena. Yes, kitu kikubwa ambacho tumekifanya kwenye policy ya kampuni ya NESCH MINTECH ni kwamba huduma zote za advisory services ambayo ni ushauri tunatoa for free. Mtu halipi gharama yoyote. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunaamini kwamba knowledge, sasa hivi tuko kwenye muda wa knowledge sharing. Lazima tupeane elimu. Na kwa upande wa madini sisi tuna wataalamu wa kutosha ambayo wengine wamesomea hapa Tanzania, wengine wamesomea nje ya nchi. Tumekusanya watu kutoka sehemu mbalimbali ambayo wapo kwa ajili ya kutoa elimu kwa yoyote ambayo anayetaka kuingia kwenye biashara ya madini. Na uzuri wa vipimo vyetu vingine viko kwa level ya juu zaidi, lakini tunajitahidi sana kumuelimisha mwekezaji, kumuelimisha mteja au kumuelimisha yoyote ambayo anataka aelewe zaidi namna gani anaweza akaingia kwenye biashara ya madini au namna gani anaweza akachenjua kama tayari ana maeneo ambayo anahisi kuna madini kama hayo rare earth elements na madini mengine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.